Baada ya Haji Manara kumtambulisha mke wake wa tatu na kufunga naye ndoa wiki hii, Haji Manara inaelezwa kuwa mke huyo alikuwa ni mke wa YOGO Beat ambaye ni producer maarufu na wa muda wote wa msanii Alikiba. Haji Manara amefunga ndoa na mwanadada huyo usiku wa manane na kumfanya Manara awe sasa na wake watatu, huku akiwa amefunga ndoa nne ambapo mwanamke mwingine walishaachana naye, lakini inaelezwa kuwa mwanamke huyo alikuwa ni mke wa YOGO Beat. Kabla ya kuwa mke wa YOGO Beat, mwanadada huyo alikuwa tu ni mwanamitindo, lakini pia mwanadada huyo ameamua kujiweka kwa Haji Manara baada ya kuachana na YOGO Beat. Ukiachana na YOGO Beat, mwanadada huyo alivyoachana na YOGO Beat akaenda kwa mfanyabiashara mwingine anayefanya masuala ya mgahawa anayejulikana kwa jina la Mr. Makuku. Mwanadada huyo aliachana na YOGO Beat baada ya kuto kuelewana na hivyo kumfanya kuachana naye aendelee na mambo mengine, huku akiwa anasisitiza kwamba YOGO Beat hakuwa sahihi baada ya kuwa naye kwenye mapenzi kwa muda mrefu. Lakini mwanadada huyo amethibitisha kupitia Instagram. Akiwa Insta Live, mwanadada huyo alithibitisha kwamba yeye hajaporwa wala hakuwa mke wa mtu kwa kuwa alishaachana na YOGO Beat. Baada ya kuachana na YOGO Beat akahamia kwa Mr. Makuku. Alivyohamia kwa Mr. Makuku ndipo akakutana na Haji Manara na kufanya mawasiliano, kuongea, kutambulishwa na hatimaye wakafunga harusi, amesema mwanadada huyo ambaye anakwenda kwa jina la Roshan. Mwanadada huyo anasema hajutii kabisa na hafikirii kurudiana na YOGO Beat kwa kuwa hakuwa mwanamume sahihi kwake kipindi hicho. Kwa sasa amethibitisha kwamba amepata mwanaume ambaye anamjali, hakika anampenda sana. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment kwenye channel yetu.